Center pivot, na hapo utapewa maelezo maalum. Kwanza utapewa maelezo jinsi gani ya hiyo center pivot, alafu na matumizi yake. Nimkaribishe Engineer Evan, alafu tutamkaribisha Engineer Neema.
Asante. Karibu sana mama. Shikamoo. Kwa jina naitwa Evans Jackson Saronge, nimehitimu wa chuo cha Sokoine mwaka 2016 na uzoefu wa miaka 6. Nafanya kazi kama irrigation engineer kwenye kitengo cha project ya umwagiliaji mashambani. Kwa ridhaa yako mama, mbele yako hapa, karibu ujionee. Hii ni ramani ya mashamba yetu yote estate nzima, na rangi nyeusi inaonyesha ni vituo mbalimbali vya kusukumia maji, yani pump station. Tuna jumla ya pump station 15 za kusukumia maji. Hayo maji yanakuja kwenye mitambo hii sasa ya kumwagilia ambayo ni center pivot irrigation system. Hii ni mitambo ya kisasa kabisa kutoka nchini Marekani. Na hapa mbele yako hapa ni picha inazoonyesha hatua tofauti tofauti na namna gani hii mitambo tunaisimika. Kama unavyojionea, kuna hatua ya kwanza unajenga base kama unavyojionea hapo mbele. Hatua ya pili unapanga vyuma vyako, ukishamaliza unaanza kuungaunga hivyo vyuma. Hatua ya tatu unaanza kunyanyua na kusimika mtambo wako, unafanya commissioning, mtambo wako unakuwa tayari kufanya kazi.
Okay.
Sawa.
Kwa yale tunayoona huko mnatengeneza wenyewe.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Tuna install yale yanatoka Marekani,
Kwa taarifa tu.
Vyuma vyote.
vile vyuma tuna assemble na ku yes.
Wenyewe hapa mna assemble na kufanya. Oh.
Kwa taarifa tu Mheshimiwa Rais, mimi nilipata mafunzo nchini Marekani. Baada ya kwenda mwanzoni kampuni ilikuwa ikileta wataalamu kwa ajili ya kusimika mitambo, lakini baadaye ilinipeleka kule nikaweza kujifunza namna ya kusimika mitambo, na mimi na vijana wenzao wa Tanzania ndio tunasimika mitambo. Bahati mbaya muda ulikuwa hautoshi, ungeweza kwenda kujionea upande ule, au hujajionea mama. Siku nyingine nafikiri utajionea. Naomba nimkaribishe Engineer Neema ataeleza namna gani huu mtambo unavyofanya kazi na faida zake.
Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Shikamoo mama. Mheshimiwa Rais, jina langu naitwa Neema Sayaeli, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine katika shahada ya uhandisi wa umwagiliaji na rasilimali maji. Mheshimiwa Rais, kampuni yetu imewekeza katika mbegu bora za kisasa za mua ambazo ili mbegu hizo ziweze kuleta tija ya uzalishaji tunahitaji umwagiliaji wa uhakika. Zao la mua linahitaji takriban milimita 1500 na zaidi za maji kila mwaka, lakini kwa bahati mbaya upande wetu huu wa Kagera Sugar tunapata milimita 800 tu, hivyo tuna upungufu kila mwaka wa milimita zaidi ya 700. Kwa kusema hivyo, Mheshimiwa Rais, umwagiliaji kwetu hauepukiki. Mheshimiwa Rais, kampuni yetu imewekeza katika miundombinu mbalimbali na mitambo ya kisasa ya umwagiliaji kama unavyoona Center Pivot Irrigation System. Kando ya mto Kagera kuna vituo vya kusukumia maji ambavyo vinasambaza maji kwenye mashamba yetu. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu nikuelezee kifupi jinsi ambavyo mtambo huu unavyoweza kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, mtambo huu wa Center Pivot Irrigation System unategemea mifumo mikuu mitatu ambao ni mfumo wa maji, mfumo wa umeme na mfumo wa hydraulic. Ukizunguka mashambani kwetu utaona kuna nguzo za umeme ambazo zinasambaza maji mashambani. Lengo ni kufikisha umeme kwenye mashine hizi, lakini vile vile umeme unaipa nguvu sasa mfumo wa hydraulic uweze kufanya kazi, ambapo sasa mfumo wa tatu ni mfumo wa maji. Tunachukua maji kutoka kando kando ya mto Kagera kupitia pipe ambazo zimechimikwa chini ya ardhi. Hapo uliposimama mheshimiwa, kuna mtandao wa pipe ambao uko chini unasambaza maji kwenye mashine yetu. Mheshimiwa Rais, maji yanapofika kwenye mashine yanasambazwa na vinyesheo tunaviita sprinklers, na ambayo vimewekwa katika size tofauti tofauti kuleta uwiano sawa wa maji shambani. Kitaalamu tunaita irrigation uniformity. Mheshimiwa Rais, hii mashine ina spidi kuanzia 0 mpaka 10 na kila spidi ina maana tofauti tofauti kwenye umwagiliaji. Kwa hiyo kulingana na umri wa mua, aina ya udongo na hali ya hewa, sisi kama wataalamu tunaamua sasa ni spidi gani ambayo mashine inaenda nayo. Sio hiyo tu, tuna vifaa mbalimbali na teknolojia mbalimbali ambazo zinatuwezesha kuweza kupima unyevu shambani. Tuna vifaa viwili hapa. Hii unaiona hapa ni tunaita moisture probe ambayo ni ina sensi kiasi cha unyevu shambani. Tunakisimika katikati ya shina la mizizi ya mua. Kwa hiyo kwenye mashamba yetu tunakuwa tumeyasimika, ambayo inakuwa ina kifaa kingine kinaitwa data logger. Iki hapa kinakuwa kinawekewa nguzo, kinasimama kwa juu kwa sababu kinapata nguvu ya jua, lakini pia kinawasiliana na satellite. Kwa hiyo sisi tukiangalia kwenye kompyuta Zetu tunajua shamba fulani unyevu upo kiasi gani, tunahitaji kumwagilia au tunahitaji kusimama kumwagilia. Lakini sio hiyo tu, tuna vifaa hivi ambao tunaviita soil moisture indicator. Tunawapa watu wetu wa shambani, ambapo wakienda wanaangalia sasa hali ya udongo shambani ili kuamua kuwasha mtambo au kuuzima. Nitakuonyesha kwa mfano hapa. Nikiwa naangalia kwa mfano kama udongo wangu hauna maji, nikiingiza hichi kifaa itanionyesha rangi nyekundu au rangi ya njano. Nitaingiza hapa uone. Naingiza zaidi alafu nabonyeza. Nikibonyeza inanionyesha rangi nyekundu. Kwa hiyo hakuna maji kabisa, nahitaji kuwasha mtambo wangu. Lakini sio hiyo tu, nikiingiza katika udongo ambao ni mbichi nikabonyeza inanionyesha blue kwamba maji yanatosha, sihitaji tena kumwagilia. Mheshimiwa Rais, mashine hizi zina tija kubwa kwenye uzalishaji. Lakini ukiacha tu tija hiyo, tuna uwezo wa kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Tuna uwezo wa kuweka mbolea wakati tukiwa tunamwagilia. Kitaalamu tunaita fertigation, ambapo tunapokea tathmini ya kiasi cha mbolea kinachohitajika kwenye shamba fulani kutoka kwa wanaagronomia. Sisi tunachanganya kwa uwiano sawa wa maji, ambao tunakuwa tuna tenki letu, tunachanganya mbolea na maji kupitia pampu mahususi zinazotumika kusukuma sasa ule mchanganyiko wetu kwenye mashine, ambapo tunasukuma na kuweza kumwagilia wakati huo huo tukiwa tunaweka mbolea.